여자의
Na tena hii ni sehemu ya 4 katika picha wanaita Girlfriend, naitwa Tadi.
갖겠습니다.
마누라 가슴 아픈 것만 생각하고 이 애미 가슴 찢어진 거 안 보이냐?
다 싫어. 지겨워. 끔찍해. 차라리 죽어버렸으면 좋겠어.
이봐요, 아가씨, 아가씨!
여보!
당신 왜 그래 도대체? 내가 안 된다고 했지?
Majira usiku yale yale, mama akawavamia.
진짜 질리네.
Mtoto anasema kikweli mama, nimechoshwa na hayo unayoongea.
이래요 진짜?
Una nini lakini?
그렇게 어른들 말씀이 마음에 걸리면 좋아. 양자 들이세요 숙모님 말처럼. 어떻게 아들 며느리 앉혀놓고 이혼 얘기를.
이런
Anamwambia kwa nini lakini unaamua kunifanya mimi nimpe utaraka?
우리
Ni kwa sababu tu sina mtoto. Mbona naishi kwa furaha?
가자.
Twende ndani mke wangu.
말 못 들은 걸로 해.
Jifanye kama hujamsikia huyu mwanamke. Mume.
말 했다고 섭섭하겠지만
Maneno yangu kwa unayapuuza, si ndio? Lakini nisikie.
만 좋자고 이러는 거 아니다.
Sikwambii hii kwa ajili yangu mimi.
너도 자손 귀한 우리 집에
Elewa hilo. Najua hii ndoa ni kwa ajili ya kutengeneza familia.
아니 보다도 내 알아.
Na mimi kiukweli kabisa, kama nilivyokuzaa wewe, na kutakia hivyo hivyo na wewe maisha mazuri.
나도 이런 말 하겠냐?
Lakini unakuwa uelewi. Kwa nini lakini unanifanya niongee sana?
멀쩡한데 임신이 안 되면 차라리 기다.
Kama ni matatizo wewe ndio umeyasababisha, fanyeni mpate mtoto.
아이, 또 못 끄는 형편 아니냐?
Si umenielewa kwa umakini zaidi? Kama hamna ndoto ya kupata mtoto, ndio yote hiyo. Mama,
앞으로 두 번 다시 제 앞에서 이런 말
usiongee maneno yako ya ajabu kama haya mbele yangu tena.
하니까.
Maneno ya kusema eti nimpe taraka, haiwezekani.
따라와!
Wewe naye twende ndani, unashangaa shangaa nini hapa?
그래!
Sawa, fanya unachotaka.
네 마음대로! 자식 새끼 없이 사는
Ngoja tuone mtachukua siku ngapi kuishi kati hamna hata mtoto.
왜 또 이래요?
Wewe mbona kelele sasa usiku wote?
뭐
Ikabidi waje kuzungumza. Kumpa taraka tena?
이혼하라 그랬어요?
Unamaanisha kwamba yani wapeane taraka, yani waachane? Sema ndio.
쫓겨났을 거예요.
Yaani ilitakiwa kabisa hata nimfukuze, sema kwa sababu siwezi.
아니잖아요.
Imebidi wafanye hivyo.
지금은
Hii ni karne nyingine mama, karne ya 21.
21세기
Hata iwe karne ya 21, 25 haijalishi.
집안이에요.
Familia yetu sisi inabidi kae katika mazingira mazuri.
나 시집 와서
Nadhani hata wewe unalifahamu pia. Mtu akiolewa lazima apatikane mtoto ili awe mrithi baadaye. Sasa kama anata mimba inakuwaje?
치고 동서가
Kipindi mimi nimekuwa na ujauzito ila hangaika sana, lakini nilivyompata mwanangu Byongoko, maisha yalikuwa mazuri tu.
세운 호적에 올리라
Nimejifungua huyo mtoto na maisha yangu kwa poa. Sasa yeye inakuwaje?
아직이 고생해서 모은 재산 그야말로 죽.
Nafanya juu chini, najitahidi, lakini wapi?
참 언니도 진짜 뭘
Hivyo ni kama unavuka mipaka mama, kwa sababu hiyo ni ya kwao.
아까 그 보고도 고문
Navuka mipaka? Kuongea ukweli mimi navuka mipaka.
그러기에 정 안 되면 이라도
Sasa maneno unajua, labda pengine labda wapate labda mtu mwingine.
줄 아는 자식 입양이나 양.
Wewe
놀랐어요.
mbona nishtua? Shangazi anapendekeza labda pengine watafute mtoto wa pembeni, mtoto wa kununua, aidha waende katika sehemu ya kulelea watoto yatima wakachukue mtoto mmoja wamlee, wamfanye kama mtoto wao. Usiku mke wake analia,
괜찮아.
usijali,
누가 뭐래도 나만 괜찮은
kwa sababu mimi niko na wewe, yani inatosha kabisa.
괜찮은 부부들 많아.
Mbona mahusiano yetu sisi tunaishi vizuri tu na wengine huwa hawana watoto na wanaishi vizuri.
아, 나 참 엄마
Lakini mama naye mbona anaongea maneno haya ya kuachana na peana taraka ya nini?
고?
Kashindwa kabisa, kashindwa kuvumilia kabisa.
여보,
Yebo.
우리 차라리
Kwa nini tusifanye kama vile shangazi anavyosema?
양자를 드리는 건 어떨?
Na tutafute tu mtoto mwingine kabisa.
다시 어때?
Vipi, unafikiriaje hilo?
여보.
Mke wangu,
아무것도 모르고 나 있는데
mahusiano mengine unajua anaendaga hivyo hivyo. Wanakaa bila kupata ujauzito lakini wanakuwa na watoto ndani ya familia.
아이가
Sasa mimi nitaendelea kukaa hivi mpaka siku nakufa, sitopata ujauzito.
아무리 기다려도
Haijalishi yani nitajitahidi mara ngapi, lakini haitakuwa na utofauti wowote.
잖아. 평생 이렇게 속이는 마음으로 제 집
Kwa nini lakini nitaishi maisha haya mpaka kufa kwangu?
그냥
Makosa ambayo mimi ninayo na wewe yapitie.
말씀대로.
Fanya vile mama anavyo nakwambia, tuachane tu.
소리야?
Wewe unaongea nini wewe?
조용히 못해?
Usiongee tena upuzi kama huo.
한 번만 더 그런 말 했단 봐라.
Kama ukiongea tena Byongok anajitahidi sana kumbembeleza mke wake. Japokuwa mke wake kishakata tamaa kabisa na hisi tayari familia imeshamtenga na inataka mtoto wao apate mtoto. Lakini mwanaume anajitahidi sana kumfariji, anamwambia licha kwamba una kansa na siku ya harusi yangu ilianguka, Lakini mimi ndani ya moyo nimejiahidi mambo mengi kuhusu wewe.
자궁암 내가 다.
Sitokuangusha na nitakulinda milele.
난 슈퍼맨도 아니고 독수리 오형제도 아니지만 적어도 내 여자는
Yaani sitokuwa shujaa tu, lakini nitakuwa ni mwanamume ambaye nasimama karibu yako. Nielewe.
거봐.
Alafu sikia.
그러니까 이쁜 걸.
Wewe ni mrembo sana, tena ukitabasamu.
자자.
Tulale.
자자.
Haya. Ikawa ni asubuhi. Huyu ni mama yake na Yonia. Akawa anakuja hapa ukweni. Kapita tu.
아이고, 내 정신.
Imekuwa ni sehemu fulani kaamua pite hapo. Kasahau mzigo kwenye gari. Akawa ameushusha.
가.
Haya, kwa heri. Kaja kwa wake, kwa
어떻게 연락도 없이. 네.
mwanae kumuona.
지나는 길에.
Anasema mbona umekuja? Anasema nilipita hapa jirani, nimebidi nije tu hapa. Haya, muandalie chai. Karibu ukae.
연희야.
Yonia.
엄마, 일이세요?
Mama, unafanya nini hapa?
응. 앉으세요.
Karibuni mkae. Haya, mama karibu hapa.
이빨 시려 죽겠는데
Wewe nawe unahitaji juisi baridi yote hii?
바로 갖다 줘.
Niletee chai.
줄게요. 앉아있어요.
Nitakuletea, weka hapo.
넌 그새를 못 참고.
Wewe umempigia simu mamako aje mapema asubuhi eh?
연락.
Kunipigia simu tena?
아니야?
Hajakupigia? Miss Jong, sijasikia nini unazungumza kwani?
연희야.
Yunia, kuna tatizo?
왜 그래? 네.
Jana usiku nimewaweka chini nikawaambia kitu kwamba waachane.
불러다 앉혀놓고 그랬습니다. 에?
Eh?
이혼이라니.
Yaani waachane kabisa.
아니 사부인, 그게 무슨...
Miss Jong, wewe unawaza nini lakini?
내가 더 이상 말 안 해도
Sidhani kama naweza nikasema haya kwa nguvu zaidi, lakini huyo binti anafahamu kabisa stress ambayo niko nayo na aliyonisababishia kwa yale ambayo nimezungumza jana.
애 얼마나 스트레스를 받는지. 단지 애 못 낳는다니.
Ni binti bado mdogo sana, namuonea huruma kwa maisha ambayo atayaishi baadaye kwa kutokuwa na mtoto.
나나 우리 집안이나 지는 것도 아니고
Familia haitokuwa zaidi tena kirahisi rahisi namna hii, lakini kwa kwetu sisi mtoto wetu ni mtu ambaye ana uwezo mkubwa na ni boss, kwa hiyo inabidi apate mtoto.
병국이 내가 불쌍해 못 그 있는 애들을
Kwa nini lakini unaongea maneno kama haya? Masuala tena ya kupeana taraka.
말이나 되는 소리입니까?
Kwa nini lakini unakuwa hivyo?
그러니까 애가 없다는 게 바로 문제죠.
Na kuwa hivyo ni kwamba watoto wako hawana, mtoto wako hajapata ujauzito.
불임이라도 뭐니 하지만
Ndio maana naongea yote haya. Lakini kama angepata ujauzito, hata nisingefika mbali namna hii. Lakini kuhusiana na masuala ya Yuni, kama tayari unavyojua hata wewe, Yuni tayari hawezi kupata ujauzito.
다시피 없지 않습니까? 나도 얘가 딱해요.
Namuonea huruma hata mimi pia.
지날 쓰러져 자고
Siku yenyewe amezimia siku ya harusi, ikagundulika kwamba ana kansa.
얘는 무슨 죄? 예, 내가
Yote haya mimi nimekaa tu, lakini moyo wangu unaniuma, namuonea huruma sana.
또 어떻겠어요?
Lakini hakuna namna.
자손 귀한 집에 며느리 들었다고
Sina namna mimi kama mama mkwe kumwambia yote haya.
아니고
Angepata kunizalia mtoto, mjukuu, maisha yangekuwa vizuri tu.
그 아예
Tatizo liko wapi kwani?
그러니 저도 제 갈 길 가.
Sasa naona mnaenda kuachana na kila mmoja apite njia yake.
병국이도 게
Biongoka mwanangu atatafuta mtu wa kuendana naye. Hiyo ndo option iliyobaki.
나도
Huyo ndo mama mkwe anaongea hivyo.
너도 알다시피
Anasema sitaki kuwa mkorofi sana na sina namna yoyote ya kuweza kufanya ili swala likamilike liende vizuri.
이런 말 하겠냐?
미국 라사 측에서 직접 담당자를 보내겠다는 소린가요?
네. 반응
Wakati huo bwana mkubwa yuko busy na masuala yake ya kiofisi, kaamka asubuhi kaenda zake ofisini.
요즘 우리 측에서 그 말한 기획안만 준비한다면 뭐 협의하는데 지장이 없을 것 같습니다.
Wanamuita Biongoka, Mr. Miwani.
네, 정병국입니다.
Halo, ni mimi Jombiku. Biongoku ni mimi. Kapigiwa simu na mama mkwe wake ambaye ni mama yake na Yonia.
안녕하셨어요? 일로다.
Vipi, mbona umenipigia simu kuniita hapa? Karibu kae.
난 아이스 아메리카노 주세요. 장모님은?
난 냉수 한 컵 더 줘요. 주문은 좀 이따 할게요.
네.
자네 어떻게 된 거?
Nini kinaendelea?
자네 어머니
baina yako wewe pamoja na mama yako.
사부인께서 그렇게
Kikweli mbona anakuwa na roho mbaya hivyo?
이혼?
Yaani taraka?
이혼이 그렇게 쉬운
Yaani mpeni taraka kweli kirahisi rahisi?
연이랑 나 코앞에 앉혀두시고
Yaani anamwambia Yunia umpe taraka kabisa yani.
합시다 하시는데 어떻게 사람이 사람을 앞에 앉혀두시고 그렇게 가슴 찢어지는 말씀을 아무렇지
Anawezaje kuongea maneno kama haya mbele ya mwanangu? Kweli kabisa, wewe ni kama anamvunja moyo mwanangu.
어?
Eh?
죄송합니다.
Samahani.
제가 사과드릴.
Naomba msamehe kwa niaba yangu.
내가
Yaani
이렇게 아프고 분하고
nimekasirika sana na moyo wangu kwa kweli umevunjika sana baada ya kusikia yote haya.
연이는 우리 연이 그 여린 것이
Kwa mwanangu Yuni hii ni mbaya zaidi.
자궁 떼어낸 것만도
Ana kansa ndiyo sawa, hawezi kupata mimba.
이런
Lakini ndio kumwambia yote haya jamani, unyanyasaji huu.
장모님.
Mama.
결혼식 날 웨딩 드레스 입은 채 쓰러져 암 선고받고 내가 자네하고 사부인한테
Mama anaelezea jinsi ambavyo anaguswa na kuwa vile kwa mwanae.
실이네.
Sasa mwanangu japokuwa kweli hawezi kupata ujauzito sawa, lakini sio kumwambia vile.
아유, 불쌍해서 어떡해 우리 언니.
Namwonea huruma mwanangu Yonia. Huku ni hotelini na hii ni siku ya pili ya upigaji kazi kwa mwanadada wanamuita Wayong. Mara kikumbo na mteja. Kucheki vizuri. Sio mteja, alikuwa ni Byongoko. Jamani, samahani samahani.
세요.
Niko fresh. Sasa ile kumcheki ni mtu ambaye anamkumbuka.
어서와 정 사장.
Sasa anacheki anaitwa Rais, Rais njoo ndani. Uko sawa?
어머머, 사장님 오셨군.
Jamani, Rais Jong Byongoko amekuja.
피면 정 선생님한테
Vipi unamuonaje ndugu yangu? Mbona umemparamia hivyo?
오늘 진짜
Huyu ni handsome boy. Jamani, yani amenichanganya moyo wangu.
니 마스크.
Yaani ukiachana na tabia yake, pesa alizonazo, sura, jamani ni handsome boy jamani.
야,
Sasa binti kabaki kapigwa hivyo kama na shoti fulani. Ni mtu ambaye anamfahamu.
우리 레스토랑
Anasema President Jang.
점장님.
Anasema ndio kiongozi wa hoteli yetu hii. Ni sehemu ya 4, sehemu ya 5 inafuata, usikose hii wanaita Girlfriend, inaitwa Tadi.
아가씨, 아가씨, 여보.
당신 왜 그래 도대체? 내가 안 된다.